Naanzaje? Naanzaje? Niambieni nitaanzaje na unyonge wangu kusimulia unyonge wa wengine? Najitoa sadaka kwa niaba ya wanyonge wenzangu wasio na sauti. Mnyonge mnyongeni na haki yake mpe. Lakini mbona haki yake ije baada ya kunyongwa? Mheshimiwa Rais, unachokitazama kwenye kioo chako, hiyo ndio jamii yetu, na hayo ndio maisha yetu, maisha ya wasaka tonge. Najua hapo ulipo una hamu kubwa ya kuyasikia haya, lakini rafiki, tutalizana bure. Ya Rabbi salama, na uchoma mkuki moyoni, japo mchungu mno. Karibu katika makala ya Pumzi za Mwisho. Mbona mnanishangaa nyie? Kashangaeni kule Likoni meli linakozama na shilingi kuelea. Mimi siyo kinyago, mimi ni binadamu kama nyie. Nyinyi mko mnapambana kupata riziki zenyu mkashibishe matumbo yenyu. Mimi napigana na kupambana na Israeli asinyakue roho yangu. Maisha hapa kwetu ni kama vile tu mchezo wa bahati nasibu. Ukipata unaishi, ukikosa unaisha. Mbona mmetenga kama mgonjwa aliye na ukomaa? Au ndo jinsi ya kutukomesha? Maana chetu chenyu na chenu chenu. Hivi usawa upo wapi? Wallahi, asiye na wake ana Mungu. Hivi waga mnasemezana jahanam ni wapi? Picha ya mtoto huyu inakucholea taswira kuwa hapa petu ni jahanam tosha. Hapana mateso zaidi ya haya. Asikudanganye mtu. Ngoja, naomba kutua rafiki, lifute hilo chozi, maana kitakuwa kinaya kikubwa mno kufurahishwa na ya kwenyu na kulilishwa na ya kwetu. Tegea Pumzi za Mwisho sehemu ya pili, nikusimulie kwa undani maisha hapa petu.
Aliyesimulia makala haya ni Babu Mswahili. Ukitaka kupata elimu zaidi, burudani, maarifa na simulizi zaidi, subscribe, share, like and comment kwa channel zetu za Mswahili Media KE.